Kweli hali inatisha sana ndugu zangu, inatisha tena inatisha sana.
Hata mimi kwa upande wangu sio hali ya kawaida kabisa. Isijekuwa ni mlipuko wa magonjwa hapa chuoni kwetu. Mara ya mwisho aliitwa na lecture Kipombogo. Sasa hatufahamu huko alipoitwa imekuwaje.
Mlipuko gani bwana? Yule pale ameuawa. Sema mlipuko, mlipuko gani? Mtu kabisa unaona kabisa ameuawa yule pale yule. Na muuaji mimi namjua.
Uchizi vipi tena jamani? Wewe mna wapi muuaji?
Ah, haya, wewe subiri umuone. Wewe unataka mpaka umuone. Siku ukimwona ndo utakuwa umeshauawa wewe sasa. Wewe haushangai. Yaani mtu aitwe na mtu, alafu baada ya hapo tu, baada ya kuitwa tu akutwe sehemu akiwa ameuawa, amefariki. Kama ndio kufa, kwa nini asingekufa tangu asubuhi? Kwa nini asubiri mpaka aitwe na huyo mtu? Huyo mtu ndo kamuua. Sasa nyinyi nawaambia mnabisha. Haya, nyibisheni. Haya, ninawaacha. Nyibisheni.
Au ugomvi wa Belinda unaendelea mpaka leo?
Wewe sema Belinda, mimi nakwambia hapo mpaka siku ufe wewe ndio utajua kama muuaji ndio huyo. Haya.
Anachozungumza ni pointi eti.
Pointi gani? Huo ana bifu na lecture bwana.